Yu bwana, kuna huyu mdudu hapa ambaye amezua gumzo sana hapa mtandaoni. Bwana, nikaona niweze kumwongelea. Najua pengine pia wewe unajiuliza maswali mengi, ni kwa nini huyu mdudu ana trend sana maeneo ya Tanzania hapa, lakini usijali, nitakwenda kukujuza ni sababu gani mdudu huyu ana trend hapa. Lakini kabla sijakujuza, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuelezea vituko vingi ambavyo vinatokea maeneo ya ulimwengu huu. Na subscribe na like pia, usahau kushare kwa marafiki zako na majirani ama ndugu pia majamaa ambao pia wao wangependa kuzipata habari hizi motomoto za Umbea Media TV. Sasa tusipoteze muda, twende kwenye hoja yenyewe, tuzungumze kuhusu mdudu huyu. Mdudu huyu kama unavyomuona hapo ana rangi kama si nne basi ni tano. Kuna njano hapo, kuna nyeusi, kuna kijani na hiyo nyingine hapo. Ana rangi kama nne hivi kama sikosei, muangalie sije pengine hujamuona mdudu mwenyewe, ndio huyo hapo nimeweza kukuwekea kwenye video hapo. Kuna picha zinatambaa hapo, unaona picha zinakwenda juu, zingine zinatambaa upande wa chini, zingine zinakwenda upande wa kushoto na zingine zinarudi upande wa kulia za mdudu huyu ambaye amezua gumzo hapa mtandaoni. Sasa mdudu huyu sijui kwa jina anaitwaje, wale wataalamu wa wadudu sababu tunajua sijui ni banzi, anaitwa banzi, lakini huyu ni mdogo wa banzi. Wale wanaojua sana wadudu, ila watoto wakishua hawezi kumuelewa mdudu huyu. Sasa mdudu huyu ameweza kutrend sababu ya rangi yake. Ukimuona hapo unaona rangi yake inafanana na kitu fulani cha Tanzania hapa. Nitakwenda kueleza ni kitu gani hicho ambacho mdudu huyu anafanana nacho mpaka watu wengi sana wanamwongelea huyu mdudu huyu, huku akisema mdudu huyu atakuwa ni mzalendo kamili wa Tanzania. Bwana, mdudu huyu anafanana na bendera ya Tanzania. Mwangalie tu kwa karibu, mwangalie kwa karibu utagundua kwamba anafanana na bendera kabisa ya jinsi bendera ya Tanzania ilivyo. Mdudu huyu rangi zake basi zimeendana vile vile, zinafanana vile vile. Utasema amepakwa na bendera, kumbe basi ni maumbile yake tu Mungu alimuumba hivi. Sasa umemwona mtazamaji, anakaa kama bendera. Ndio maana watu wengi mtandaoni wanasema kuwa huyu ndio mdudu mwaminifu na mdudu mzalendo wa Tanzania kutokana na rangi yake kwa kufanana na bendera ya Tanzania. Mtazamaji, bwana, mwangalie vizuri kwa karibu, utagundua kile ninachokiongea ni kitu cha kweli kabisa. Nadhani mpaka sasa umeweza kumuona mdudu mwenyewe vile ambavyo anafanana. Nimekwambia nitakwenda kuelezea ni sababu gani ya mdudu huyu ana trend maeneo ya mitandao yote ya kijamii. Ndio sasa sababu nishakuelezea, ni kuwa bwana ana rangi zinazofanana na bendera, yaani ana rangi zile zilizowekwa kwa bendera ya Tanzania, ama kwa lugha rahisi pia tunaweza sema rangi yake inafanana na bendera hii ya yetu ya Jamhuri ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Hassan Suluhu. Bwana, nadhani umeweza kujionea mwenyewe. Ndio naambiwa maajabu yako mengi huku duniani. Bwana, sijui kama kwenu wadudu hawa wanapatikana. Bwana, kama kwenu wadudu hawa wanapatikana, basi nidondoshee comment hapo niambie kwa kama wadudu wanapatikana upande ama maeneo ya kwenu kule. Bwana, dondosha comment yako hapo. Ama kama unaona pia hafanani na bendera ya Tanzania, unaweza ukaniandikia comment hapo ukaniambia bwana huyu hafanani huyu, lakini kwa ninavyoona atakuwa anafanana na bendera ya Tanzania. Ama wewe unapinga? Je, kama unapinga atakuwa anafanana na bendera ya wapi huyu? Sababu bendera ya Tanzania ndio ambayo inakaa kama inafanana kabisa na huyu mdudu huyu. Bwana, usisahau kusubscribe kwenye channel inayokupa madini ambayo ndio Umbea Media TV. Yazidi kutufuatilia, tunazidi kukuletea mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye ulimwengu huu, sio ya wasanii pekee bali hadi ya wadudu kama hivi. Bwana, tukipata taarifa tunazidi kukuletea, tunagawana sote. Subscribe.